Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mabingwa watarajiwa Dar es Salaam Young Africans ambao hadi sasa hawajapoteza mchezo wowote wa ligi kuu Tanzania bara na wakiwa pale kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League 2021-2022 wanaendelea kukiimarisha kikosi chao, ambapo beki kisiki kabisa wa timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans na timu ya taifa Taifa Stars Bakari Nondo Mwamnyeto aliyekuwa akiwaniwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club baada ya mkataba wake na Dar es Salaam Young Africans kufikia ukingoni. Sasa Dar es Salaam Young Africans wameendelea kujihakikishia kumshikilia mchezaji huyo kwa misimu miwili zaidi, kwani mchezaji huyo amekubali kuingia mkataba wa miaka miwili kuendelea kusalia klabuni hapo kuwatumikia wananchi, yaani Dar es Salaam Young Africans ambao ni mabingwa watarajiwa kabisa wa ligi kuu Tanzania bara NBC 2021 2022. Simba Sports Club walikuwa wakimhitaji mchezaji huyo kwa ajili ya kuziba pengo la Pascal Wawa ambaye naye ameweza kumaliza mkataba wake na umri ukiwa umeweza kumwacha kweli kweli. Hivyo Simba Sports Club wataenda kutafuta beki mwingine kwa ajili, kwani hadi sasa wameweza kushindwa kumpata tena Bakari Nondo Mwamnyeto, kwani mchezaji huyo alisajiliwa kutoka katika timu ya Coastal Union ambapo Simba Sports Club napo walikuwa wakimuwania, lakini Dar es Salaam Young Africans wakaweza kulamba dume. Na sasa Dar es Salaam Young Africans wamefanikiwa tena kuhakikisha kuwa wanambakiza katika klabu yao ya Dar es Salaam Young Africans na kuendelea kuwapiga chenga ama kuwazidi kete wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Basi hiyo ni habari njema sana kwa wana wa Jangwani Dar es Salaam Young Africans na mashabiki wao kwa kuona nahodha wao anaendelea kusalia katika kikosi hicho cha wana wa Jangwani Dar es Salaam Young Africans. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.